Naitwa Masudi Isa Chauka, ni katibu mkuu wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Nimewaita waandishi wa habari, kuna ambazo tukio limetokea. Tukio hili limetokea maeneo ya Lumumba baada ya askari wetu ambao wanafanya operation katika jiji letu walipita kwenye yale maeneo, kwa sababu pale kuna benki pale karibu, benki ya CRDB kama sikosei ipo pale. Sasa pale pembeni yake kuna baadhi ya wamachinga wameweka meza zao pale. Sasa kwa sababu tuna utaratibu kwenye maeneo yote ambayo hatarishi, tumeondoa wamachinga na kuwapeleka maeneo ambayo serikali wamerasimisha. Sasa kuna baadhi ya wamachinga bado walibaki kwenye maeneo yao wanafanya biashara zao. Leo baada ya askari wetu wa machinga ambao wanasimamia operation ndani ya jiji letu walifika maeneo yale, bahati mbaya na bahati nzuri wakakuta baadhi ya wamachinga wako pale, lakini walijitahidi kuwaondoa kwa amani tu na zile meza zikawa zimevunjwa vunjwa kwenye maeneo yale. Ila kuna baadhi ya raia ambao wengine tunasema si watu wazuri kupitia serikali yetu, lakini kwa sababu sisi tupo na kama viongozi wa machinga, baada ya kujua changamoto iliyojitokeza kwenye uhamishaji wa maeneo, kwa sababu mji wetu huu ndio mji mkuu katika Tanzania yetu. Kwa maana tukisema tuache tukae kiolela, hata huu mji uweze kuonekana vizuri. Ndio maana serikali baada ya Mheshimiwa Rais kutamka neno la kuwapanga wamachinga, tulijitahidi kushirikiana na serikali ya mkoa na tukawapanga wamachinga kwenye maeneo ambao tunasema maeneo halali kwa serikali. Ila kuna baadhi ya watu wanapenda kurudi kwenye yale maeneo ambao tumehamasisha wamachinga, wanawarubuni wamachinga warudi kwenye yale maeneo ili wao waweze kupata kisemeo au kuichafua serikali yetu. Ila tunasii kama sisi viongozi wa machinga au mimi kama katibu mkuu, msimamizi mkuu wa operation ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, naomba kwanza wamachinga wasiweze kuwasikiliza hawa watu, kwa sababu hawa watu si watu wazuri kwa niaba ya serikali, sio watu wazuri kwa niaba ya serikali yetu ya mkoa. Leo wanahamasisha watu warudi kwenye maeneo, ikiwa serikali imetenga bajeti mwaka huu karibu pesa bilioni 45 kwa niaba ya kuwezesha wajasiriamali, na bajeti hii iliyotengwa na serikali wanaenda kupewa wamachinga wale ambao wametii, wako kwenye maeneo halali ambayo yameainishwa na serikali, ndiko unapata mkopo. Kwa maana naomba sana wafanyabiashara wenzangu, naomba sana wamachinga wote wa jiji la Dar es Salaam, wale waliohamishwa kwenye yale maeneo, tunaomba wasiweze kurudi kwenye yale maeneo ili ziweze kufanyika shughuli zingine za kijamii. Sisi twende kwenye yale maeneo ambayo serikali imetuainisha na tuweze kupata mikopo. Kama sisi tunaweza kukopesha Maendeleo Benki, tunakopesha, tuna mambo ya SACCOS kwa niaba ya wamachinga. Kwa maana huwezi ukapata mikopo hii bila kwenda maeneo ambayo yameainishwa na serikali. Kwa maana nawasihi sana, nawaomba sana, na naomba Watanzania kwa ujumla au wana Dar es Salaam. Dar es Salaam ndiyo sehemu ya changamoto ya wamachinga. Haya yote yanajitokeza kutegemea jiji hili ndiyo jiji lenye changamoto kwa niaba ya wafanyabiashara. Kama lina changamoto kwa niaba ya wafanyabiashara, lazima operation kwenye haya maeneo lazima ufanyike, kwa sababu ndio jiji kubwa katika nchi yetu. Tunaamini mama amefungua Royal Tour, kuna wageni wengi wanaibuka ndani ya nchi yetu hii, lakini wageni wengi wanafikia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa maana bila kufanya operation kwenye yale maeneo, wamachinga watazidi kurudi kwenye yale maeneo na bado watazidi kuchafua kwenye yale maeneo. Kwa maana hiyo sisi bado tunaendelea na operation ya kuweza kuyasimamia maeneo yote ambayo tumeondoa wamachinga, na tunasema wamachinga msiweze kurudi kwenye hayo maeneo kwa sababu sio maeneo rafiki kufanya biashara zetu, na uwezi ukapata fursa ikiwa unafanya biashara barabarani. Kwa maana nawaomba sana wamachinga, naomba sana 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 wafanyabiashara ndogo ndogo turudi kwenye yale maeneo ambayo tumepangiwa na serikali ili tuweze kuwapatia fursa ambazo leo hii Mheshimiwa Rais ameziendekeza kwetu kwa niaba ya wajasiriamali.